Bila shaka pale ndipo ilipo ramani.
Mganga Degesa, angalau hata unaonyesha njia. Kuna kitu utafika mbali.
Yaani sijawahi kufikiria kabisa. Kumbe mpaka mtu anakuja kuwa tajiri kuna gharama kiasi hiki.
Kuna muda huwa tunatamani vitu ambavyo hatuna ili kuweza kujikomboa na umaskini. Lakini laiti kama tungekuwa tunajua gharama za utajiri, basi tungemshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa utajiri wa pumzi aliyotupa pamoja na afya.
Kuja katika huu msitu kwa lengo la kutafuta mali ambayo ingeweza kutukomboa wote na kupata utajiri. Lakini ona sasa, tunapambania uhai ambao hauwezi kuununua hata uwe na utajiri kiasi gani.
Ydon, mimi siwazi kuhusu mali. Kitu pekee ambacho mimi nawaza, nawezaje kutoka kwenye huu msitu uliojaa vituko na mauzauza kibao. Alafu kingine mimi nimechoka. Na kama unavyofahamu, njaa sio rafiki kwa binadamu. Yaani tumezunguka huu msitu wote, sijaona hata mti wa matunda.
Wamba.
Vipi ramani umeipata? Na vipi kuhusu hilo tumbo?
Wamba, tuachane kwanza kuhusu hiyo ramani. Mimi mpaka dakika hii tumbo yangu halijaona chakula chochote yani. Njaa inauma hatari.
Punguza njaa kidogo.
Niwashie kabisa.
Shika, usijali. Niambie vipi kuhusu hiyo ramani?
Mimi nilipotoka Wamba huko sijapata ramani aina yoyote. Ila nimepata kiashiria cha ramani.
Kiashiria cha ramani?
Ramani inavyoonekana.
Ramani ipo huko.
Sasa tunangoja nini? Tuondoke tukachukue hiyo ramani. Una nani?
Simfahamu. Ila ndani ya huu msitu wapo watu wengine tofauti na sisi.
Watu tofauti na sisi.
Wamba, kuna mtu nilikutana naye hapo nyuma tofauti na sisi. Alikuwa na ufahamu huu mchongo.
Kwa hiyo ina maana huyu atakuwa anaishi humu au naye atakuwa na ufahamu mchongo?
Nikimwangalia sidhani kama anaufahamu huu mchongo.
Oya Santana, kiumbe sichokizaa usikione huruma. Kama vipi na huyu tunampunguza, maana mali asije akaipata wao, iwe anajua iwe ajui. Mimi ndo Wamba bei, muonekano wa kitozi, roho ya kisela, kumkoma nyani jiradi, tulamani ntufe mpelenge mpelenge. Mimi namalizana naye.
Vipi mzee?
Oya, Mungu atusaidie tu tusife na njaa. Kumbe hadi wewe. Sikia, tuendelee kutembea tembea tu, huenda tukapata chochote kitu.
Afa. Vipi mali iko wapi?
Sasa mshua, huku umefuata nini sasa?
Nimesubiri muda mrefu sana, muda unazidi kwenda, mali siioni. Shida iko wapi?
Huku pawezi mshua. Alafu hujui sisi tunapitia changamoto gani humu msituni.
Naelewa hilo tushalizungumza kabla. Vipi mali iko wapi?
Mali nilikuwa naifuata.
Ina maana ramani uko nayo mkononi?
Ndio nilikuwa naifuata ramani.
Mbona sikuelewi? Unaniambia mali ushapata, mara unaenda kufuata ramani. Why?
Sikia mshua, wewe uweze kunielewa. Cha kufanya hapa mimi acha nikurudishe huko nilipokuacha. Maana kule ndo sehemu salama kwako. Wamekuja tena.
Akina nani wenzako au? Ina maana hao ndo wanaochelewesha kufanya kazi yangu?
Sikia. Jo.